Ukiwa muombaji, lazima kwanza utafute, lazima kwanza ufalme wa mbinguni uwe karibu na wewe. Ndio maana Biblia imesema ya kwamba utafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, ufalme wa mbingu na haki yake. Bwana sifiwe.
Amen.
Na haya mengine tuyaombayo tutazidishiwa. Ni nini yenyewe inasababishanga tusipate haki yetu? Ni nini yenyewe inatufanyanga wakati tunapoomba maombi yetu yanakuwa magumu? Bwana sifiwe. Tumeomba wakati nani anakataka kuwa na Mungu kila wakati? Nani anakataa? Wewe ndugu yangu, nikuulize ukweli. Wewe unaweza kataa uende, ukienda unakuta mtu ako na kansa, unamwambia pokea amani katika jina la Yesu, anapona. Si unapenda hiyo sana? Kama mimi nikipewa hiyo hata sijui, at least hata singetumia miguu kuenda, ninaenda na kichwa. Kwa sababu hiyo ni hali ya furaha. Yaani unaenda unakuta mtu ako na kaoma, unasema wewe kaoma kauka, kana kauka, unatoka hapo. Unasema katika jina la Yesu kana kauka. Hiyo rhythm, hiyo hakuna mtu haitafuti. Hawa wote unaona sote tunatafuta hiyo hali. Maana hiyo hali inamaanisha ya kwamba uko na ufalme. Lakini kuna shida moja ambayo inatutenganishaga na hizi mamlaka za miujiza. Hebu angalia katika kitabu cha Isaya 59. Inasema namna gani? Isaya 59. Isaya 59. Isaya 59. Nisomee Isaya 59 sistangu. Inasema namna gani? Sema kwa sauti kubwa.
Tazama mkono wa Bwana,
Hebu soma vizuri.
tazama mkono wa Bwana
Tazama mkono wa Bwana
haukufunguka
au kufunguka
hata usiweze kukuokoa,
hata uweze kukuokoa wewe. Ehe.
wala sikio lake si nzito
Wala sikio lake si nzito
hata lisiweze kusikia.
hata lisiweze kusikia.
Lakini maovu yenu
Lakini maovu yetu
yawafarikiza ninyi na Mungu wenu,
inafanya nini?
yamewafarikiza.
Imewafarikisha, imewaweka mbali na Mungu. Hata Biblia inasema ya kwamba mkono wangu mimi Mungu si mfupi nishindwe kukubariki, wala sikio langu halijafungana ili nisikusikie unapolia, bali dhambi zenu ndizo zinanitenga mbali mimi na wewe. Bwana sifiweni.
Amen.
Kwa hivyo kasoro namba 1 ile ambayo sisi tunakuanga nayo, ambayo inafanya mambo mengine yale tunatamani tusiyapate, ni kwa sababu ya dhambi ambayo tunayoifanya. Bwana sifiweni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe uwe mwenye dhambi, uwe mtu ambaye anaenda mahali anataka, uwe unafanya jambo lolote, alafu unataka Mungu akutumie, alafu neno la Mungu uelewi. Ukiulizwa maombi ni nini, unasema wewe umekuja kukaribia Mungu. Si unaona uko na hatari? Kwani Mungu ataka, kama Biblia inasema ya kwamba hakuna kitu kinajisi kitanikaribia na hakuna mtu atakayenikaribia akiwa na dhambi. Sasa wewe umeangalia njia zako zote ukajiangalia vizuri, sasa ukakuja kukaribia huyo Mungu vile ulikuwa unataka kumkaribia. Kwamba kama unataka kuwa muombaji, mwaga dhambi zote ziweke chini. Ambia Bwana, nimekuja mbele zako, nimeelewa hali yangu na nimesema leo, maana wewe ni Mungu wangu na uliniumba, ya kwamba nimetengeneza urafiki na wewe. Ukimaliza maneno hayo yote, enda mbele Mungu, ambia Mungu nitakase. Akikutakasa hapa sasa itisha ufalme na utakumiliki. Pea Bwana makofi mazuri. Na ndio maana nikatangulia kusema ya kwamba ukiona Mkristo ambaye ana Biblia Ataimba aanguke, ako na shida. Hata kama atafurahia na wengine wote injili tukimwona tunaona ni yeye tunaona, atakuwa na shida. Maana kila kitu chochote tunachokifanya tunakifanya kupitia neno la Mungu, maana ndilo linatuongoza mpaka tunafikia katika lengo letu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo neno la Mungu ni nguvu kwetu, ndiyo nguvu. Nilikwambia kwamba shetani anaweza kukudanganya. Shetani anaweza kukudanganya. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kufanya dhambi na ulinge, uone kama umequalify na ushukuru Mungu kana kwamba hakuna jambo umelifanya. Haleluya.
Amen.
Tupee Bwana makofi mazuri. Kwa hivyo umefika wakati wa kanisa kuamka. Biblia inasema ya kwamba kanisa la mwisho hili ambalo tuko nalo, hii maandiko iliandikwa zamani ya kwamba kanisa la mwisho litakuwa na nguvu kuliko la kwanza. Kanisa la kwanza lilikuwa na mishukashuko. Watu walikuwa wanabeba Biblia na hawajui kuitumia. Walikuwa wanaibeba hivyo tu. Kuna wakati tulikuwa tunakaa na kina nyanya zetu wengine walikuwa wanatuambia mtu anabeba Biblia kama hii, ajui kuisoma, ajui kuitumia. Yeye alikuwa ya maombi tu, anakuambia kunywa maji ya chumvi, piga msalaba mara mbili, useme baba yetu mara 55, alafu sasa hapo utapona. Lakini hiyo kanisa ile, Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba na kanisa la mwisho litakuwa na nguvu kuliko kanisa la kwanza. Na kanisa la mwisho ndio ili ambalo sasa tunalianza, ili kanisa la mwisho. Maana tukikamilisha kazi ya Bwana, haina budi Yesu atarudi. Amen.
Amen.
Ukisimama vizuri, nisimame vizuri. Mimi nakwambia ukweli. Tulete ukuu wa Mungu ushuke karibu nasi, Yesu atarudi mapema. Lakini kabla hamujasimama vizuri, Yesu atarudi na wengine watakufa wakiwa wenye dhambi ambao wameokoka. Maana kuokoka sio kumaanisha kwamba huna dhambi. Kuna wokovu mara mingi. Unaweza kuwa ulienda usiku bila viatu ukakutana na nyoka, nyoka ikakuondokea, hukuumwa, hukuiona, hapo uliokoka. Inaweza kuwa kuna vijana walirusha mawe, jiwe likapita hapa, alikugonga, ulikuwa kwa shamba, ukaokoka na jiwe halijakugonga. Kwa hivyo ukituambia umeokoka, najua kwamba umepitia njia nyingi ambazo umeokolewa ndio unastahili kuwa maiti. Sasa ukituambia umeokoka, mimi nitakubali, nitasema ukweli ni kwamba umeokoka, maana inaweza kuwa umepitia njia nyingi. Na sikujui vizuri mama, ukiniambia umeokoka, naweza nikasema ya kwamba inaweza kuwa nikiangalia mienendo yako nione ya kwamba usimami vizuri kulingana na neno la Mungu, lakini nikisimama useme ya kwamba umeokoka, mimi nitakubali, nitasema ya kwamba huyu mtu, huyu mama anaweza kuwa ameokoka, maana inaweza kuwa usiku alikuwa karibu achukue kisapo cha mumewe akaokoka na kofi. Kwa hivyo huyo ni mwokovu wa kofi. Hakukula kofi, kwa hivyo aliokoka na mapigo. Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kusema umeokoka sio lazima, na kuimba vizuri sio kumaanisha ya kwamba uko karibu na Mungu. Maana Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu alikuwa ananena maneno haya kupitia kitabu cha Isaya, alikuwa anasema na Waisraeli ambao alikuwa amesema amewaita watoto wangu. Walilalamika, wakauliza Mungu, Mungu, mbona umetufunika masikio yako hautusikii? Mungu, mbona kwani mkono wako umekuwa mfupi? Mbona sisi tunateseka? Mungu akawaambia ya kwamba watu wangu. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa mtu wa Mungu lakini hauja qualify material ya Mungu. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa mtu wa Mungu lakini material ya Mungu hauja qualify. Lakini wewe ni wa Mungu. Maana hata joka ni ya Mungu. Shetani mwenyewe ni mali ya Mungu. Anangojea tu Mungu akamchome. Maana katika nyumba kuna kuanga na vitu vingi. Wewe unaweza kuwa wewe ni ile kamba tunasemanga kamba ambayo iko nyumbani hauwezi kukosa mahali pa kufunga. Unaweza ona kamba uwe unaikanyanga na hujui maana yake, siku moja upate kakitu tu kakufunga. Wewe unaweza kuwa kuna mahali unaweza sikilia kwa kanisa tu, unabeba viti unavitoa huko unavileta pande hii. Unakuwa na kazi ya kufanya katika nyumba ya Mungu ya kubeba viti. Lakini ufalme wa Mungu bado hauko katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Awe amejiweka mbali na nini? Na dhambi. Haleluya! Maana mkono wa Bwana si mfupi akashindwa kutuokoa, wala masikio yake hayajafunikana ili ashindwe kutusikia, bali dhambi zetu ndizo zimetutenga karibu mbali na yeye. Tupee Bwana makofi mazuri. Injili inakuanga muhimu sana, lakini saa hii injili imebageuka. Injili imekuwa nyepesi. Utabarikiwa, utainuliwa. Naona ukivuka ndege, naona ukienda ng'ambo. Sasa hata uende ng'ambo urudi, hata ukienda Amerika, na kuna wale wako Amerika watachomwa kwa sababu ya dhambi. Kwani wewe na wao ambao hawajaokoka wako Amerika kumekuwa na tofauti gani? Sasa kwenda Amerika na ukose uzima itakusaidia na nini, ndugu yangu? Enda Israeli hata ukakae huko kama ndiko unaona ni kuzuri, lakini ukienda huko na mbingu haikukubali, maana yake ni nini?
Hakuna.
Naona ukienda Amerika, yes papa. Naona ukivuka ng'ambo, yes papa. Naona ukiluka kuluka, yes. Hey! Ati mnataka injili ile nyepesi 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 nyepesi. Tukihubiri kuhusu dhambi, hapo sasa tunaanza kuleta ugomvi katikati yetu. Ati na mnataka uzima. Biblia inasema ya kwamba wale watakuwa na nguvu ndio watanyakua huu ufalme wa mbinguni, sio wadhaifu wa kubarikiwa. Amen.
Amen.
Na kama ufalme wa mbingu hautashuka katika maisha yako, hautaqualify kumwomba Mungu vizuri. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo dhambi zetu, ile shida unaona tunakula, na ule umaskini unaona tuko nao, na hii tushida tudogo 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 unaona tuko nao, ni kwa sababu ya dhambi zetu ndizo zinatuweka mbali na baraka zetu. Bwana sifiwe. Lakini Mungu ni yule hajawahi fungukiwa, ni yule ambaye alikuwa amehifadhi pesa kwa tumbo la samaki. Anaambia Petro, anauliza Petro, Petro anasema, Petro anaona watu wa katikati wanaanza kutetemeka. Anaambia Yesu, Yesu, sasa mimi hata sijui kunaenda namna gani hapa. Yesu akamwambia Petro, unaona ni vizuri tulipe kanzu. Tulipe kodi, tulipe hii, tulipe hawa. Yesu, Petro akamwambia Yesu, tunastahili kulipa lakini pesa tunatoa wapi? Anamwambia enda kwa mto, tega samaki. Ila itatoka ikiwa ya kwanza, toboa, pasua tumbo, utoe pesa huko ukuje ulipe. Kwa hivyo Mungu wetu ni tajiri mkubwa ambaye ndani ya tumbo yako kuna uwezo wa kuweka masuruba huko na mamilioni ndani, wachana na kwa mfuko ndani. Iwe umebarikiwa, kazi yako tu ukifurahia tu zinachomoka tu, utasikiana kwa mfuko bado haipotei, maana Mungu alijiweka ndani. Lakini kama hautakuwa mwenye dhambi, Bwana sifiwe. Lakini ukiokoka karuru, nikwambia maisha itakuwa ngumu kwako. Watu wale utakuwa unaonana na wao ni wale wa kukutumia tu. Hakuna mtu atakuwa baraka kwako. Utakuwa unaona watu wa kukutumia tu. Na heri ukatae Mungu kabisa ama umpende kabisa, lakini kumpenda Mungu 50-50. Niye siye, niokoke nisiye. Nakwambia wokovu unakuwaga na shida my friend. Huwa unakuumiza. Niwe best, niwe pastor. Niwe pastor, niwe. Unaona hiyo katikati hiyo? Hiyo my friend. Hiyo inaumizanga mtu maishani mwake mwote. Haleluya.
Amen.
Tupee Bwana makofi mazuri. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kama tutamwomba Mungu, lazima njia zetu ziwe zimesimama vizuri. Haleluya.
Amen.
Tunazungumza kuhusu maombi. Pointi ya kwanza tulisema ya kwamba ni lazima ufalme wa Mungu uwe na waombaji ufalme. Hiyo ni pointi wale walikuwa wanaandika. Na tukaangalia tukaona ni Matthew 6 verse 33. Point number 2.
Jioni. Maombi si kulia kutoka asubuhi mpaka jioni. Tusome Mathayo. Tusome Mathayo 6 verse 7. 6 verse 7. Wewe wale wako na Biblia, nataka tuendelee tuharakishe haraka haraka. Wale wako na Biblia.
Nanyi mkiwa katika
Nani mkiwa katika kusali, katika maombi,
kusali, msipayuke
msipayuke
kama watu wa mataifa,
kama watu wa mataifa.
maana wao hudhani ya
Maana wao hujidanganya ya kwamba
watasikiwa kwa sababu.
watasikiwa kwa sababu ya mambo yao kuwa mengi.
Basi msifanane na wao,
Basi nyinyi msifanane na wao,
maana Baba yenu anajua mnayohitaji
maana Baba yenu anajua mnayohitaji
kabla ninyi hamjamuomba.
kabla ninyi hamujamuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba na mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa dunia. Na hapa ndio tulitangulia tukasema ya kwamba tukauliza maombi ni nini? Wengine wakasema maombi ni kukaribia Mungu, wengine wakasema maombi ni kumjua Mungu. Lakini maombi, maana ya maombi, kuomba ni kitu kile ambacho hauna. Unaomba ili kwa sababu unakihitaji. Kama mimi niko hapa, nahitaji Mungu awe mwingi. Bado niko na Mungu lakini sina yule Mungu nataka. Maana mimi natamani Mungu ambaye nitakuwa ninasema homa enda, anaenda. Maana Mungu wangu, Mungu yule naamini ni Mungu ako na uwezo. Kwa hivyo kuna kile ninahitaji. Unahitaji kuwa mchungaji. Ukikuja umekuja kuomba uchungaji, lakini haujakuja kumkaribia Bwana. Bwana asifiwe. Maana njia ya kumkaribia Bwana ni kuachana na dhambi. Hiyo ndiyo njia pekee ya kumkaribia Bwana. Bwana asifiwe. Maana wacha nikwambie ukweli, Mungu ana ushirika na dhambi. Na ndio maana Biblia unasikia Yesu mwenyewe anasema ya kwamba, anaambia wanafunzi ya kwamba wengi watakuja kwa jina langu. Watakuja wakisema ya kwamba tulikemea mapepo kwa jina lako wewe Yesu. Lakini Yesu atawaambia nendeni, maana mimi sikuwajua. Why? Kwa sababu ijapokuwa walifanya ile kazi wakiwa na Yesu, walikuwa wanafanya dhambi. Tumesikia history, tumesikia watu wakubwa ambao wako na kanisa ya watu maelfu wanalala na wasichana wale wanahubiria. Kwani atembii chopu? Unafikiri mbinguni Mungu Yesu atasimama aseme mabishofu wote karibu pande hii, karibu pande hii mabishofu? Nani bishop njua kuna bishop ni majina ambayo tumejipea ili tujue wale wakubwa na wale wadogo hapa duniani. Lakini tukifika mbinguni, roho ile ambayo imetubu mbele za Bwana ndio itapata ufalme. Tupewe Bwana makofi mazuri. Leo na kamwale nikaite pastor wa imukora, nikaite pastor wa invest ya mutemba pamoja na mchungaji kedla yenjo mwankaga to karibu ato wa moto ne pawa. Alafu ayuga nenda nenda. Yes papa. My friend, angalia neno la Mungu vizuri ulielewe. Ukielewa ulitumia, maana kile ambacho kimeingia ndani yako ndicho kitakufanya umiliki uzima. Lakini kedo kama teleto wonokio ni bishop. Ukala thina yale. Ati ma wene bishop mu Jesu agacoka. Bwena bishop ngo ngameno ko kimwetanga ni Jesu agacoka linga bobu inkolo. Unapandia hapo. Yaani wewe ni wa kupanda wakati. Lakini bishop akiondoka, Unakaanga ndee vile unataka, unaweza ukafanya jambo lolote. Bwana sifiwe. Ni lazima Wakristo wamjue Mungu vizuri. Amen.
Amen.
Pointi imesema ya kwamba maombi sio kulia kutoka asubuhi. Maana mtu yule ambaye ako na hekima, Biblia inasema ya kwamba kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Amen. Na wakati unapomcha Bwana, ukimcha Bwana, mtu yule ambaye amemcha Bwana lazima atakuwa amemheshimu Mungu. Na wacha nikwambie, ukiwa unaheshimu hata binadamu, uwe karibu na yeye, kuna maneno huwezi ukaongea, kuna mambo huwezi ukafanya kwa sababu unaona hii ni aibu kwake na atakuaibisha. Kwa hivyo unaenda kwa heshima, unakataa kufanya mambo mengine kwa sababu ya ile heshima uko nayo. Biblia inasema ya kwamba kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Ukipata hekima ya kumcha Bwana, lazima ukatae dhambi, maana mawazo yako itakuwa inajua ya kwamba Mungu ako katika kila pahali, na wakati wowote ninaenda na Mungu. Nikiingia kwa shimo niko na Mungu, nikitoka niko na Mungu. Usherati siwezi nikafanya, maana Mungu ako hapa. Dhambi siwezi nikafanya, maana tuko karibu na Mungu. Kwa hivyo atajicontrol, atajipanga vile, maana anajua ya kwamba Mungu ako karibu. Lakini mtu yule I don't care, huyo ni wokovu wa mapasta. Akiwa na pasta yake ni malaika. Pasta akiondokea yeye ni shokola. Bwana sifiwe.
Amen.
Maana ya maombi, muombaji lazima awe amekamilika vizuri na ameokoka. Na wacha nikwambie, kuna kanisa ilifunguliwa hapa juu, na sijui kama ni kushindana tunashindana. I'm sorry kusema hivyo. Kuna watu nao unaweza kuwa umekuja hapa ili tujue kushindana vizuri. Wacha nikwambie, kama unataka kutushindane, simama vizuri, okoka vizuri, tushindane. Tukifika juu mbinguni tuanze kuulizana nani ameleta wengi katika ufalme, lakini sio kushindana na abiria kwa church. Hiyo ni faida. Hiyo abiria kwa wengi katika kajumba ya Mungu ni faida kwa mchungaji. Mtatoa sadaka nyingi. Mwengilie kombo kwa mtashiriki shilingi nengilie kombo. Mboka mtasema pia nengilie 20. Mkitoa 50 50 yote hiyo, mkitoa 200 200 ni milioni. Mchungaji anafa. Mkiwa mmejaa kanisa mkafurika, hiyo ni faida kwa mtumishi. Lakini mkiwa mmeokoka na kusimama vizuri, ni faida kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu anaanza na watu. Mungu ako na anja na wale watamwabudu kwa roho na kweli. Na kweli. Bwana sifiwe.
Amen.
Lazima watakatifu lazima wale wanataka kuokoka vizuri wataacha kuokoka watu. Bwana sifiwe.
Amen.
Lazima wataacha kuokoka watu. Lazima tutatafuta uso wa Mungu. Na Mungu anaanza na watu wengi, anataka watu wachache wajipange. Biblia inasema ya kwamba mbingu ni kilomita 15,000. Nikauliza hii dunia yote na kutoka mwaka wa 2020 saa hii, kutoka wakati Yesu alipaa kwenda mpaka mbinguni, alafu akatengeneza Yerusalemu mpya, mbingu mpya akaitengeneza ikiwa na urefu wa kilomita 1500 kwenda mbele kwenda nyuma. Hiyo imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 ati ni 15 15 15 15 15 15 ni 15. Na Kenya iko na zaidi ya kilomita 1500. Wale wako Amerika kutoka hiyo miaka wote wakijaliwa wote tuweko pamoja, tunaweza tukaona mahali pa kukaa katika nchi hii. Wale wamekufa kutoka miaka 2020 imepita. Wale watu wote walikufa, wakirudishwa tena wote, wale wameenda na mto waletwe, wale wameanguka na mazari waletwe, wote tushuke tukue pamoja. Na kuuliza jameni, ni kuulije, tunaweza tukaona mahali pa kukaa? Hao watu ni watu wa kutengenezewa kilomita 15. Wacha nikusekeshe rafiki yangu. Vile unaona makanisa imezaa, sio kumaanisha ya kwamba sote tunaenda mbinguni.
Amen. Na vile tunawaona ndivyo walivyo. Bwana sifiwe.
Amen.
Vile tunawaona ndivyo walivyo. Maana Biblia inasema ya kwamba sisi ni taa. Aonaye mwangaza wa taa hawezi akasema ile sio taa. Kwa hivyo tukiona wewe ni mchungaji lakini tunaona taa unamulika kama ile mangilobu ya kilabu, tutaelewa wewe ni kilabu, ni wakamnyweso ndani. Heni. Haya. La. Bwana sifiwe.
Amen.
Kama tutakuwa waombaji, lazima tupende Mungu na tukatae dhambi. Amen.
Amen.
Ate mnasema ate kanisa ile iko na watu. Mimi nimekaa na wachungaji hata wale wako na makanisa makubwa wengine, na kuna wale tulikuwa tunakaa na wao mengine, kuna makanisa makubwa wachungaji wanakaa kulinga. Unasikia na kati anafanya anasema, mimi kanisa yangu sasa iko na watu 200. Anashikashika tumbo, ni ujuli unatoka unajua inakuwa sifa. Kanisa zingine sio Mungu ako kwa wingi, zingine zimetengenezea binadamu sifa. Amen.
Amen.
Na ninataka nikwambie, mbinguni si Mungu anaisema ya kwamba anataka kondoo. Biblia inasema ya kwamba mbinguni Mungu atachukua kondoo mkono wa kulia na mbuzi mkono wa kushoto. Wacha nikuchekeshe. Mungu alitutuma kuchunga mbuzi, kuchunga kondoo na kuwalea vizuri kondoo, lakini mwisho utastuka mtu mzima mzima. Kama wataambiwa bishop simama na watu wako pande ile, utakuta bishop ako na mbuzi 10,000. Utastuka na wote ni mkono wa kulia wa kushoto. Amen.
Amen.
Utakuwa unakuta mchungaji mmoja anakuja na kondoo, na hizo ndizo zitatosea katika ule mji kilomita 15, 15,000, 1,000, 1,500. Hao ndio wale watatoshea. Wale wataleta kondoo mbinguni watakuwa wachache sana, lakini wengi wataenda na mbuzi, na zote zinaongeanga lugha. Unajua Mungu atakuwa anangojea kondoo ziseme. Sasa nyuma ya wawa utakuwa unasikia Mungu anauliza sasa, mimi ndugu yangu nilikwambia kwamba uende ukanitengenezee kondoo, mbuzi umeleta za nini? Na sina haja nazo. Haya, gonga hizo mbuzi zote, leta mkono huu wa kushoto, sina haja na hapa. Haleluya!
Amen.
Lazima tuokoke vizuri, lazima tusimame vizuri. Kuwa kuna kufungukiwa, lakini tukimpenda Mungu vizuri hakuna kufungukiwa. Maisha ni amani na raha. Haleluya.
Amen.
Lakini tukicheza na Mungu hapa katikati tutakuwa watu wa bure. Unasikia watu wale wanasemanga ya kwamba haya hawa watu wamesema wameokoka, wacha tuwaone, hata sisi tulikuwa. Hao ni watu wale walijichanganya, walikuwa wameokoka mara mbili, kama hawajaokoka wakiwa wameokoka. Sasa wakashindwa na Injili. Sasa wanasemanga wengine ndio watashindwa vile walishindwa. Biblia inasema kwamba yule atakayevumilia mpaka siku ya mwisho ndiye atakayeokoka. Haleluya. Kuna watu walikuwa walishindwa kuvumilia, sasa wanangojea muanguke na wao. Angalia maisha yako. Tunazungumza kuhusu maombi. Nataka tukiingia mbele za Mungu, kaka. Nataka tukiingia mbele za Mungu.